Matukio ya motomoto, trending, habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Siku ya jana Diamond Platnumz amezua gumzo sana kwa kitu ambacho amekifanya kwa Tiffah Nillan pamoja na Naseeb Junior, na ikawapelekea watu kuibua maswali kama kawaida, kwa nini Dylan anaachwa out of picture kila mara? Alishare video call aloongea na Naseeb Junior, lakini pia baada ya kushare hiyo akashare video call nyingine ambayo ameongea na Tiffah na Nillan. Sasa alishare hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, na watu wengi wakaanza kujiuliza Diamond Platnumz anajaribu kusema nini ama anajaribu kuwaaminisha nini watu, kwa sababu nafahamika hao sio watoto pekee ambao yupo nao, na Dylan pia ni mtoto wake, licha ya kuwepo kwa story mob kwa social media na kitendo cha yeye kugoma kufunguka tu ukweli wa mambo anaofahamu kimewafanya watu wakaendelea kudai kwamba amekuwa akifanya kila kitu kwa makusudi mazima, kwa sababu tu Hamisa Mobetto aligoma kufanya DNA test kwa mara ya pili, na hivyo amekuwa akifanya kila kitu katika kuhakikisha tu anamkomesha Hamisa Mobetto ambaye amegoma kufanya DNA kwa ajili ya kumtambua Dylan. Watu wengi huko kwenye mitandao ya kijamii wametoa maoni kutokana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwa watoto wake hao, wengine wakimuunga mkono kwa kusema ana recognize damu zake na amepata wasaa wa kuzungumza nao mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huku wengine wakasema anafanya yote haya kumuumiza roho Hamisa Mobetto na vitu kama hizo, huku wengine wakimlaani kwa kumwambia anachomfanyia Dylan ipo siku kitamfika kitu kibaya, huku wengine wakikasirika zaidi na kudai hata akifanya nini habadilishi chochote kwenye maisha ya Dylan kwa sababu bado obvious mtoto ataendelea kukua tena vizuri tu hata bila ya uwepo wa baba yake. Kama mnakumbuka vizuri, mtakumbuka hata kipindi fulani hivi Diamond Platnumz aliwachukua Tiffah na Nillan wakaenda kwake na akawa anashare nao video mingi sana za wao nyumbani kwake, lakini pia NJ alifika nyumbani kwa Diamond Platnumz ikawa same same, matukio ya kutosha tu. Lakini baadaye pia Dylan alionekana nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini pia mazingira ambayo alionekana nayo nyumbani kwa Diamond Platnumz yaliwatatanisha watu wengi sana, kwa sababu alionekana kutengwa nje peke yake, hakuwa anapata ile care ama treatment kama ambayo wamekuwa wakipata watoto wengine wanapofika nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hilo liliwakwaza wengi na wakafunguka vitu tofauti tofauti ambavyo vilipelekea story mob kwa social media, lakini tayari hayo yalipita kitambo. Hili alilolifanya jana limekuwa gumzo na kila mmoja analifungukia kwenye mitandao ya kijamii. Una lipi la kusema mpenzi mtizamaji kwenye haya? Tafadhali lifunguke hapo kwenye comment section, nikupe uhakika nitapita hapo kulisikia. Tafadhali pia endelea kuchagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali share na wengine waje kujumuika kwa pamoja tuweze kuyajua mengi yanayotokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema. Kumbuka tu na kupenda na kuthamini na kuaga nikisema kwa heri.